Msikilizaji, ni channel yako ya Bruno Kisubi. Hebu subscribe na kucomment na kushare link. Ni kwamba moja kwa moja tunakupa vionjo vya soka na vituko vyake. Ni kwamba Vinicius Junior alipoweza kuifunga timu ya Liverpool ndani ya UEFA Champions League, aliweza kutoka mchezaji bora wa mechi, man of the match, lakini alishangilia goli kwa staili ya Cristiano Ronaldo Mreno ambaye amekuwa na mafanikio na ni mchezaji wa kwanza kuwa tajiri duniani. Ronaldo kwa sasa ndiye ana rekodi kubwa ya utajiri, ana utajiri wa thamani ya bilioni 1 za madola na ni mtu wa kwanza kuwa na majengo mengi ya kisasa na ya kifahari. Bwana, moja kwa moja Vinicius Junior alipokwenda kuhojiwa alisema lazima nishangilie, maana Ronaldo ni mtu ambaye nayemkubali zaidi ya kukubali na ni mtu ambaye amenijenga hisia ya kutokuokopa mchezaji yoyote yule na kuzidi kunipatia motisha ya kusemekana kwamba ili nifanye mazuri nihakikishe najiamini na kujikubali. Licha ya Ronaldo, wapo washambuliaji wengi ulimwenguni kama vile Kylian Mbappe na Haaland, nao vile vile ni wachezaji ambao wanamkubali Cristiano Ronaldo zaidi ya kumkubali, akiwemo na Rashford. Vijana hawa ni watu ambao ni makinda na wana uwezo wa kucheza mpira na kuchezea zaidi, lakini wanakuambia sisi mbele ya Ronaldo sisi sio kitu, akiwemo na Harry Kane, kapteni wa timu ya Tottenham na timu ya taifa ya Uingereza. Hii ni taswira mpya ambayo amekuja nao Vinicius Junior, na huyu dogo ndiye mtu ambaye amekuwa kinara mkubwa wa Real Madrid. Ni kwamba ukimshika huyu timu haichezi na wala haina nafasi ya kuweza kushambulia mashambulizi ya on target, na hii imekuja kupongezwa na walio wengi. Staili ya Ronaldo imezidi kushika nafasi kama vile tulivyoona kombe la dunia, mchezaji akishabikia kupitia nini? Staili ya Ronaldo. Ronaldo amekuwa kivutio na anazidi kukubalika. Eba ni subscribe na kucomment. Toa maoni yako wewe kama vile mtazamaji, kipi kinachokuendelea? Je, atashika nafasi ya Ronaldo pale timu ya Real de Madrid? Hilo ni swali.